Dulla, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu. Niambie.
Safi bwana, kikosi cha Simba Sports kimerejea jana kutoka Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Na leo hii nyinyi mnaelekea Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa Simba Day. Kuelekea msimu ujao, jinsi ulivyoitizama Simba Sports Club katika maandalizi.
Yeah, of course kwa msimu ujao nafikiri Simba itakuwa ina msimu mzuri kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya. Unajua safari hii kuna mashine zimeshushwa. Sina shaka nazo, yani zina rekodi mbalimbali. Yani nilikuwa najaribu kuelezea wale wachezaji ambao Simba wamewasajili this time around. Watu wasichukulie poa, watu wana kawaida wanadharau, wana kariri. Kuna ile mtu kukariri kwamba huyu mchezaji wa kawaida na nini, mambo yamekuwa mengi, lakini this time around mashine ambazo Simba wameleta zitajieleza uwanjani. Kwa hiyo naamini kutokana na sajili ambazo Simba wamefanya, probably wanaweza wakafanya vizuri.
Usajili wa Selemani Mwalimu ambao umetambulishwa kwa siku ya jana una ulenki kwa asilimia ngapi?
Selemani Mwalimu ni kijana mdogo, ni kinda, ana miaka 19, anakutana na competition kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu unazungumza kuna mtu kama Jonathan Sowah pia ameongezeka kwenye dirisha hili la usajili na ameshaonyesha kama ana kitu. Lakini usisahau pia kuna Steve Desse Mukwala ambaye naye alikuwa striker ambaye hapati nafasi sana, lakini akiingia anafunga yale magoli ya maamuzi. Kwa hiyo kutakuwa kuna ushindani kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kwa sababu Selemani Mwalimu ni mchezaji mdogo, mimi sitaki kumpa pressure. Naamini ana muda mrefu sana wa kujipambanua na kuja kuwa mchezaji mkubwa kwenye kikosi na pengine anaweza akafanya kitu kikubwa kwenye kikosi.
Na unapomfahamu Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah, Desse Mukwala, kwako wewe unaona Mwalimu anaweza kufanya machaguo ya nani, ama Selemani tunamdogosha kwa sababu ni mzawa, ni Mtanzania?
Sasa mwalimu kuchagua aina gani inategemea na tuseme mambo ya kiufundi. Sababu kila striker ana characters zake. Umeelewa? Kwa mfano naweza kukwambia kitu kimoja. Selemani Mwalimu ni mchezaji hatari sana kwenye transition. Manake mkiwa Simba inashambuliwa alafu ikajibu mashambulizi kwa kushtukiza kama counter attack fulani, basi Selemani Mwalimu hapo ni mbaya ndugu yangu, atakuumiza. Umeelewa eh? Yes, kaangalie goli ambao aliwafunga Namungo kwenye mzunguko, kwa sababu yule amecheza nusu msimu tu. Bao ambao aliwafunga Namungo lilitokana na nini? Ilikuwa ni kwenye transition by the way. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ana indicator ya kuwa mshambuliaji hatari kwenye mashambulizi ya kujibu. Kwa hiyo kiufundi unaweza ukasema huyu mchezaji anaweza akawa anatumika kwenye zile mechi ambazo tu Simba inahitaji kukaba muda mwingi wa mchezo na kujaribu kujibu mashambulizi ya ghafla au ya kushtukiza. Ehe, sasa anaweza akawa mchezaji ambaye ana ni kwa sababu pia mguuni kidogo yuko vizuri. Ni mchezaji ambaye ana hiyo character. Lakini Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye ni fighter. Muda mwingi sana ana stick baina ya walinzi wawili wakati anawasumbua. Kwa hiyo inategemea sasa kama timu imekaa kwenye low block sana muda mwingi wa mchezo inazuia, basi yeye ndo anapoonyesha sasa ule undava wake pale kwenye box. Kwa hiyo naweza kukwambia na Steve Desse Mukwala nafikiri watu wote washamuona kitu ambacho anaweza kukifanya. Ni mchezaji ambaye ni hatari kwenye mipira ya vichwa, kwenye mipira ya kutenga indirect free kick, mipira ya kona, yeye anajua kunyapia sana kwenye box na kujaribu kuitumia. Kwa hiyo itategemea na mwalimu, ana machaguo mengi safari hii mwalimu ana machaguo mengi ya kuchagua. Umeelewa? Tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi ana mwalimu, ana Sowah, ana Mukwala, kwenye eneo la kiungo ana Maema, ana Jean Charles Ahoua, ana huyu Morris Abrahamu, Kante. Yaani wachezaji wako chungu mzima, ni yeye mwenyewe mwalimu anaamua anatumia vipi.
Heavyweight, kwenye kile ambacho kilikuwa kikiendelea pia kwamba Fadlu Davids alipozungumza kwamba anahitaji mchezaji mwingine, wengi walipokea vibaya wakisema kwamba inapoonekana kama ameitazama timu katika maandalizi ya pre-season akaona bado kuna kitu kinafemea. Hili lipoje kuelekea msimu ujao, halishtui wana Simba na lenyewe?
Unajua ni mara nyingi makocha huwa wanapenda kuwa na wigo mpana wa machaguzi ya kiufundi. Mwalimu akisema anahitaji mchezaji fulani kwenye eneo fulani, haimaanishi kwamba lile eneo hamna mchezaji, ila anamaanisha anahitaji alternative au wachezaji wengine wa eneo lile ambao wanaweza wakampa machaguo mengi ya kiufundi, kwa sababu kila mechi ina approach zake, kila mchezaji ana characters zake. Mchezaji anaweza akaifanya timu ikawa katika namna fulani ya kitofauti kulingana na aina yake ya uchezaji, na ndio vitu ambavyo makocha wanazingatia. Kwa hiyo akisema anahitaji mchezaji fulani, haimaanishi hakuna mchezaji wa hivyo, ila anahitaji mchezaji ambaye ataongeza wigo wa machaguzi kwa ajili ya kuimplement mbinu zake. Ndio kitu ambacho anakihitaji Fadlu, lakini sio kwamba kikosi hakijatimia.
Ila kimetimia asilimia 100.
Yeah, of course kinaweza kucompete.
Simba wamekuwa ni wateja sana kwa wapinzani wao Young Africans. Na msimu uliopita nyuma hapo wamefungwa mara kwa mara. Kuelekea msimu ujao, ukiangalia sajili za Simba, ukifanya comparison na sajili za Young Africans jinsi walivyo, unaona kwenda kufuta uteja moja kwa moja kuanzia mechi ya Ngao ya Hisani?
Unajua mimi nachoamini Simba wasajili kwa ajili ya kufuta uteja kwa Yanga wala nini. Mimi nachoamini ni Simba wanasajili kwa ajili ya kutimiza malengo yao, especially kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kutoa ubingwa, kuchukua hiyo. Kumfunga Yanga au kutomfunga Yanga sio kitu ambacho Simba kipo kwenye eti Simba wasajili kwa sababu ya Yanga, sio rahisi. Haiwezi kuwa lengo. Haiwezi kuwa lengo. Hiyo nachoona mimi ni tuseme shauku tu ya mashabiki na wadau wa soka kuona muda mwingine Simba nayo, lakini sio kipaumbele cha kwanza. Simba ina malengo yake. Malengo ndo kitu cha kwanza muhimu.
Na unaiona pia kwenye masuala ya mashindano ya kimataifa, unaiona Simba ikiwa
asilimia kubwa, siwezi nikasema itafanya vizuri, lakini naipa asilimia kubwa ya kufanya vizuri. Yes, kwa sababu ina uzoefu wa michuano, imesajili wachezaji ambao wameshawahi kushiriki kwenye hiyo michuano, ina timu yenyewe inajua jinsi gani ya kuapproach hiyo michuano. Ukicombine hivi vitu vyote unapata timu bora. Yeah.
Dulla, mimi nikushukuru kwa wakati.
Asante sana.